Kwambia dadangu. Ukiona nimekuja hapo ujue hela.
Yaani kuna nilienda kuna duka fulani nilienda hivi. Unajua kiatu? Kiatu nimevalia vizuri. Yaani ukivaa kiatu chenyewe 100,000.
Usitanie mimi.
Pochi 250,000.
Eh?
Yaani ukivaa kama wewe unavyopenda mabegi mdogo wangu.
Sikiliza dada, nataka unipe hela. Niwakomeshe pale chuo. Unajua niwakomeshe? Yaani nikiingia pale chuo kama mtoto wa rais kaingia.
Allah.
Nini tena?
Sasa kuna mzigo nimeuza hapa.
Eh?
Mama hajui.
Usitanie.
1 milioni imeingia. Sasa hiyo yote tunataka tukaifanyie shopping.
Kwa hapo utanipa shilingi ngapi?
Sasa wewe mdogo wangu nitakupa laki tatu.
Eh?
Eh.
Ah, dada unanikandamiza 300,000.
Basi bado nasoma mimi dada yako, si unajua mimi mama vitu.
Dada unanikandamiza.
Hamna bwana.
Dada bana niongeze, usinitanie dada.
Ah, bwana.
300,000 itanitosha kweli?
Inakutosha, labda nikikuongeza 50,000 tu ya chakula.
Hapo sawa, wewe si ndo mother house.
Eh.
Mwajuma.
Eh.
Eh. Eh. Mbona sauti ndogo hivi vipi?
Najisikia vibaya.
Eh?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Muda gani wa kujisikia vibaya? Si umeondoka hapa mzima?
Tangu niwe shule nilikuwa najisikia kizunguzungu, kichwa kinaniuma.
Mbona mwili wa moto hivi? Ah, hebu amka. Sina jinsi. Hebu amka. Amka palaliki hapa. Amka tuende dispensary.
Subiri basi mama.
Ndio mpaka mwili unauma.
Sasa niache kwanza kidogo.
Ah ah. Amka tuondoke upesi, hamna muda tena hapa kusubiri.
Mama ngoja kwanza.
Amka bwana tuondoke. Lete mkono. Amka, amka, amka tuende hospitali tuwai malaria sasa hivi haicheleweshi.
Mama, nikifanya hivi mdomo moto.
Hebu amka. Malaria hiyo. Ah, mkeka baadaye tena. Hapa tena kuna cha mkeka, twende dispenser.
Ah, samahani sana, usikimbie, unakimbia wapi? Leo nashukuru nimekuona, hela yangu unanipa. Sio mnakopa kopa tu vitu alafu amrudishi. Muda mrefu nimevumilia, nimechoka. I'm sorry, naomba hela yangu. Sitaki maelezo juu ya hiki. Naomba mume wako nini? Mimi sielewi. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Mbona kuna fujo hapa?
Wewe ndio unamtuma mke wako kudai kukopa kopa kwetu alafu unatuletea matatizo hapa. Mimi nataka hela yangu. Wewe ulimtuma mke wako akope hela kwangu?
Mimi ndo kwanza nakusikia wewe ndo unaniambia.
Unanisikia mimi? Ina maana hela hujaiona alipoileta, aliweka wapi?
Bwana hela umepeleka wapi?
Hela yangu nahitaji. Hela yangu nahitaji.
Pesa umechukua za nini kwa huyu?
Hela, nataka hela. Muulize mkeo, unaniuliza mimi?
Wewe alikueleza nataka hela ya kitu gani?
Wewe si ulimwagiza akope hela kwangu mkale? Si mna njaa nyinyi? Sasa mimi najuaje?
Hebu niangalie na mimi huku. Wewe si ndio umechukua hela huku?
Wewe usiniangalie mimi, mimi sitaki maneno hayo.
Hebu angalia huku kwanza, hela wewe umechukua huko hujachukua?
Umechukua kwa hela kwangu, unasema mnaenda kutumia na mmeo. Sasa iko wapi hela yangu?
Nimekumalizia kila kitu. Unajua kukupaisha? Kabisa bisha kabisa bisha, nimekupaisha nikamwambia kabisa huyo mara siku na madeni hivi, nikamwambia sasa shida zako zote zimeisha.
Acha masiara.
Haki ya Mungu nimekupaisha.
Naona kama unanitania ujue brother.
Nimekupaisha kaanza pale oh, safari ile uliniletea mtu mzinguzi hivi na hivi, nikamwambia bwana yule mtu yuko fresh. Nikamwambia unavyoona sasa hivi hapa kanijaza. Niko vizuri.
Umempanga fresh kapangika.
Kwanza ngoja kwanza, mimi nimemwambia umenijaza, na wewe nijaze kwanza. Sababu nishakumalizia kwa nijaze mpunga.
Mimi Shaka kuhusu yule, kama wewe jina lako Mashaka. Yaani mimi yule binti mimi nikimpata na uhakika anachotaka atapata. Alafu wewe ondoa shaka kuhusu mimi. Mimi si mtoto wa mjini. Na mtoto wa mjini siku zote nilikuwa hujiamini kama mtoto wa mjini. Mimi mwenyewe unanijua mimi mwenyewe nilivyo.
Ukinizingua na haribu.
Usijali, ondoa shaka kama jina lako Mashaka.
Jumamosi. Kaniambia Jumamosi tukutane. Mimi wewe pamoja na yeye.
Jumamosi.
Kila kitu fresh. Kwambia mimi.
Sikuamini bwana blaza.
Mungu na mtume sikutani.
Sikuamini blaza bwana.
Na mimi mwenyewe roho inaniuma. Roho inaniuma. Kile kifaa kiko wapi?
Kifaa kile kile.
Deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano, haijalishi ni ya kweli ya uongo, haijalishi ya kweli ya uongo.
Ehe. Sasha, wewe sina kudai wewe. Hela yangu utanipa lini? Unajua nakudai afu unakaa bao unakuta bao unakaa unatumia. Hela yangu imekaa wiki 2 sasa imepita, sasa hivi ni mwezi.
Grace, basi shoga yangu naomba kae hapa tuongee mara moja. Naomba uketi tuongee, usije kanitaibu mbele za watu, watu ni wengi.
Unajua hela yangu ni ya biashara. Imekaa muda gani? Uliniambia wiki 2 tu, sasa hivi imemaliza mwezi mzima.
Nielewa Grace. Sawa mamangu. Hapo mwenyewe unavyoniona tangia asubuhi nimeketi hapa, kuna mtu namsubiria niletee hiyo pesa. Cha ajabu kanizimia mpaka simu. Lakini usijali, naomba basi unigee hata siku 2 tu.
Hiyo hela ni ya biashara. Nakupa siku hizi 2 tu. Hiyo hela wewe umeshaileta.
Nitakushukuru sana Grace. Kweli nitakuwa nimeshakuletea pesa yako. Hata leo tu nikipata naweza nikakuletea.
Haya.
Mwajuma mwanangu, usifanye masiara ugonjwa ukazidi. Tumeenda kule zahanati kama hivyo ulivyoona, dawa nyingine hamna. Hizi nimezinunua duka la madawa. Na dawa zenyewe nimeuziwa bei ghali kama nini. Hebu kunywa. Shika bwana dawa. Hebu chukua dawa, acha masiara, dawa nimezinunua kwa hela ya juu hizi. Shika kikombe hiki. Ah, kunywa dawa hizi. Kunywa dawa. Uoga tu wa dawa.
Hivi mume wangu, mbona unapenda kuingilia madeni yasiyokuhusu?
Sasa tukio liko upande wangu mimi hapa kwangu, au sio bwana? Lazima nikuulize. Kwa hivyo nataka nisiulize kabisa chochote kikitokea.
Uyaache hivyo hivyo, tena unyamaze. Kwa hiyo mimi naongea na wewe, wewe naambia utanitafuta.
Mashaka. Mashaka.
Naam.
Ah, fungua. Afadhali nimekukuta. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tuongelee pembeni basi.
Hapa hapa tunaongea, hapa si ndio unapoishi. Wewe lakini inabidi uhame. Una miezi mitatu hujalipa kodi yangu. Kwa nini inakuwa shida?
Mzee, nimekwambia hela yako mimi nitakugea.
Utanigea lini wakati miezi mitatu imefika na kodi yenyewe utoi na hela utoi, unakaa hapo unanisumbua?
Mzee, hela yako mimi nitakugea.
Hapana, huwezi kunipa. Utanipa lini pesa yangu?
Mzee, siku 3 mimi nitakugea hela yako.
Ah, huwezi kunipa baada ya siku 3 bwana. Unajua unaleta ujanja ujanja. Hii nyumba ni kwa ajili yangu mimi na watoto wangu. Inanisaidia mimi kuwasomesha watu.
Sasa mzee, wewe unataka ujanja.
Nasema hivi, Wewe mambo yako ujanja janja ufanyie huko mjini.
Nitakugea hela yako mzee.
Hapana, sio kweli. Mashaka wewe mdanganyifu.
Sasa hapa watu wananisikia wanakutia aibu mkuu.
Hapana, wacha watu wakusikie. Wewe mbabaifu, Mashaka wewe tapeli.
Hela yako nitakugea mzee.
Mashaka kwanza leo toka katika nyumba yangu. Sikutaki tena, sitaki mpangaji kama wewe tapeli, Mashaka msumbufu. Toka katika nyumba yangu kwanza haya. Toka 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 toka. Haya. Bila Mashaka wewe ondoka.
Mzee, nimekwambia hela yako mimi nakupa ndani ya siku 3.
Ngoja nini? Wewe msumbufu Mashaka, uwezi, umeshindwa miezi mitatu, utaweza siku 3? Mashaka, Mashaka sitaki.
Nakuahidi mzee.
Toka ndani ya nyumba hii.
Nakuahidi siku 3 mimi nakupa hela.
Nyumba nimejenga kwa faida yangu, sio kwa ajili ya kuja kwa matapeli kama wewe.
Unachoelewa nyumbani.
Wewe mlikula nyama.
Mpaka meno yanauma.
Wewe mtoto mdogo bado meno yanauma.
Yanauma.
Hmm? Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Kitendo cha wewe kuwa na meno, yaani unahesabia tayari kwamba uko katika maisha mazuri. Unanielewa vizuri? Nakwambia. Kuna manufaa mengi utayapata baada ya kuwa na meno, na kikubwa zaidi nipende kukuambia kwamba kitu kikubwa zaidi ni siri. Unajua mimi ni mtu mkubwa, kwa hiyo kama unarudisha rudisha tu habari na nini inakuwa haileti maana.
Mtu yoyote.
Ni kweli uko serious?
Nikuhakikishie ni mimi na wewe tu.
Na ninakuambia kwamba hayo uliyoyapata kama ni chembe chembe tu, lakini makubwa yanafanya nini? Yanakuja. Na sipendi sana kuchelewa nyumbani, ila basi kwa sababu ni
Eh.
Njaa inaniuma.
Kachukua chakula ndani.
Upo wapi?
Pale pale ninapoweka kila siku.
Mama.
Ehe.
Sasa ugali kwa mboga hii mama?
Mwajuma mwanangu, leo tumepata bahati. Nimeuza mboga yote, kimebakia kachanga kamoja tu, ndio wako nilikopika.
Hata kama mama. Yaani wewe ugali wote unamwekeaje mtu mboga kama hii mama?
Vumilia mwanangu Mwajuma. Vumilia mwanangu Mwajuma, vumilia mama. Mvumilivu ula mbivu. Eh.
Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu, tangu jana uondoke ndo unarudi saa hizi?
Makelele yako wewe ndio yanaonifanya mimi nirudi saa hizi. Kwanza mimi njaa inaniuma, nataka supu.
Jana tu mke wangu nimetoka kulipa deni lako.
Kwa hiyo mimi kila jana, leo sili tena mume wangu. Sina kuuliza wewe mume wangu. Kwa hiyo mimi ni kila jana, leo sili tena. Kwanza nipishe. Nipishe.
Ndugu yangu sasa hivi vitu vinaposhuka gonga, yani nasikia kitu kinateremka. Mimi ndio vitu vyangu, wewe ndio viwezi. Hivi
Kumbe kali kama nini hivi wewe ndio umezoea kunywa hivi.
unajifunza mdogo mdogo.
Nimejifunza lakini vichungu kama nini?
Taratibu taratibu, kama mbuyu hivyo ulianza kama mchicha, piga mdogo mdogo tu.
Mimi siwezi bwana.
Vinakuwa vinashuka tu kiulaini.
Wewe kumbe vinashuka kiulaini.
Sasa unasikia ndugu yangu? Unakumbuka tuliongea kuhusu Jumamosi. Sasa Jumamosi ndio hii.
Naam.
Wewe sasa unamfahamu. Haya, sasa umemwona huyu, nilimwambia mimi aje hapa tukutane.
Nimeamini.
Nimempigia simu amekuja.
Nimeamini.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu Sasha, nikamwelezea kuhusu Side.
Swadakta.
Sasa wewe Sasha sasa unamfahamu. Sasha, Saidi mwenyewe ndio huyu hapa. Mnyamwezi. Oh, Saidi longolongo sijui hivi na hivi, nikamwambia yuko fresh. Mtu ambaye anajiweza, anajielewa. Nikaona mimi nisibane leo niwakutanisheni. Siwapotezee muda.
Nitamletea.
Nataka niwaache kidogo hapo myapange. Mimi naenda kukaa pale afu narudi sasa hivi.
Haya shehe.
Pamoja.
Deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano. Haijalishi ni ya kweli.
Haijalishi ya kweli ya uongo.
Halo. Sasa hizi. Niambie. Vipi viatu vyangu niliokuagiza? Hivi uliniambia bei gani eti? Ah, 100,000. Ah, haina shida. Wewe niletee tu. Na pochi uliniambia pochi zimeingia hapo ofisini kwako. Bei gani niambie? Ah, 300,000. 300,000 kitu gani bwana? Pesa ipo, wewe usijali, wewe lete tu, nakwambia pesa ipo. Wewe kitu kizuri kikiingia niambie. Mimi usio na wasiwasi na mimi pesa ipo bana. Eh, wewe usio na wasiwasi. Wewe kitu kizuri kikiingia tu wewe niambie. Mimi pesa ipo rafiki yangu. Mm. Eh. Wala hata usijali. Eh? Wewe niletee tu. Vitu vikiingia, ukiingiza mzigo mzuri mzuri, vitu vizuri, wewe nipostie, mimi nikiangalia nikipenda na kuagiza. Wewe niletee, haina shida. Ukiwa hapa ofisini unapumzika pumzika. Unajua biashara zetu hapa lazima usubirie subirie kwanza.
Aha. Majunga.
Shikamoo.
Shikamoo mimi tena.
Kumbe nani?
Mimi ndo shikamoo.
Jamani, mimi hapa nimesimama na nani?
Jamani. Hebu niangalie mimi nilivyokuwa kuniamkia.
Haya mambo.
Safi, mambo si ndo hayo. Mambo yaendaje?
Yeah.
Shule. Basi. Sasa sikiliza. Kutana kila siku njiani na kwa sio vizuri unajua. Nataka nikununulie simu.
Aka babu. Umeona hiyo shule hiyo? Yaani pale stop, marufuku. Haturuhusiwi student yoyote kutumia simu. Nataka unitafutie balaa.
Ah. Kwani hiyo simu unavyotembea unaitangaza bwana mimi nina simu, mimi nina simu.
Hata nikishika hapa siruhusiwi kutumia simu babu eh.
Mr. vipi?
Poa, mambo vipi?
Mambo yanaendaje?
Shwari kabisa, kwema.
Kwema si wewe bwana.
Bana, jana nilikuwa nakusakasaka.
Familia au sio?
Shwari. Nilipita maskani kwako pale lakini sijakuona. Na bahati hapa tumekutana.
Sasa unajua tena siwe tukikaa pale dakika mbili nyingi mtu kaja safari.
Aha. Sasa bwana, nafikiri unamfahamu shemeji yako vizuri sana.
Eh.
Sasa kuna matatizo juu ya matatizo yanakuja, matatizo juu ya kila kukicha, matatizo yanaongezeka.
Tatizo juu ya tatizo, tatizo. Sijakuelewa bado juu mpaka.
Ukimpa simu moja anataka na ya pili. Ukimpa 20,000, si ushamkubalia unampa 20,000, wakati anapokea anataka 50.
Kivipi?
Ndio tunashindwa kuelewa tatizo liko wapi.
Yaani wewe kaka, kama kuna mimi na wanafunzi wangu.
Hariziki.
Nipata 5,000, 10,000, 2,000. Na enjoy tu maisha naenda. Kazi kwako na ndoa yako. Ndoa yako na post madeni yako.
Sasa na wewe hao wanafunzi unaocheza nao si ndio miaka 30 hiyo?
Miaka 30 vipi? Mimi nimefunga miaka 30 mpaka dakika hii. Mimi ninachokushauri kaka. Sasa zako kae da. Ndio. Achana hiyo ndoa, madeni yatakufunga.
Nao sasa na wale wanafunzi wewe si watakufunga miaka 30.
Wewe kuna kaa mbali.
Ndio kweli. Wewe za kwenu huko mjini magari mengi. Sasa siku kuja kutenguliwa viuno ndio utakoma.
Ona vitu vingine vitu
Kanyaga.
huku kwenu huku.
Watoto wengine nuksi kweli hao. Sasa uko unafuata nini polini? Utafikiwa ametumwa. Cheki mpaka nimeumia yani. Na mambo mengine haya.
Lakini ngoja mimi na wewe najua napita njia gani. Ngoja nikachange nguo faster niwapitie mbele.
Sasa sikiza mwalimu. Sawa. Usio na wasiwasi, nitakuhudumia kila kitu. Sawa. Usio na hofu katika hilo. Sio, unanielewa?
Mimi nimeshakuelewa. Tena nimekuelewa kabisa. Ila Grant, mimi mwenzio nilikuwa na ombi. Na ombi langu. Mimi nilikuwa nataka hivi, yani huo msaada wako unaoendelea kunisaidia huo. Uendelee, yani hivyo hivyo, huo moyo wako kunisaidia mimi, usikate tamaa hata siku moja. Uendelee kunisaidia. Lakini yale mambo mengine mimi nilikuwa siyataki. Nataka tusaidiane basi.
Mimi binadamu naye binadamu, sawa? Wote kusaidiana sio vibaya. Lakini mtu hawezi kusaidia tu hivi hivi akatoka from nowhere akaanza kusaidia tu hivi hivi.
Kwani hao wengine wanawasaidia watu hawa kina nani nani hao wanatoa misaada kwa watu au sio watu?
Hivi naanzaje mtu anawezaje kutoka tu? Yaani mtu akatokea tu kama akakusaidia tu, yaani akakutokea tu akakusaidia tu hivi.
Ndio wewe binadamu wa kwanza.
Mtu hawezi kukusaidia tu hivi hivi. Yaani inatokea yani mtu akutokee tu akusaidie wakati mpaka mambo fulani hivi na namna gani vipi wewe uelewi.
Basi tusiende mbali. Kwa hiyo unasemaje kuhusu swala mimi nilokuambia?
Ndio nakwambia kwani mtu kukusaidia kwa namna kwa mambo yetu fulani namna hivi kwani kuna ubaya?
Ndio maana mimi bado ombi langu liko pale pale. Alafu isitoshe kama unavyojua mimi ni mwanafunzi.
Kama wanafunzi mbona inafahamika?
Na inakuwa unajua kama mimi ni mwanafunzi.
Mimi nafahamu. Kwani
Sasa kama mimi ni mwanafunzi Grant, kuna kupata mimba mimi Grant. Hivi unafikiri nikishapata mimba nitakuwa mgeni wa nani?
ajali kazini. Kwani ndo kwa kwanza kupata mimba?
Hata kama sio wa kwanza babu. Mimi nina malengo yangu mwenzio. Ndio maana nakuomba tu ombi langu liko pale pale. Naomba tusaidiane lakini masuala ya mimi sitaki.
Mtu anaweza kusaidia tu tokea from nowhere akaanza kusaidia tu. Hiyo sio haiwezekani. Mimi kusaidia, mimi unisaidie, mimi nikusaidie, shida hiyo.
Grant, mimi niko naomba tu msimamo wangu uko pale pale. Wewe si una moyo wa kunisaidia mimi. Basi naomba uendelee kunisaidia.
Sasa kuna hofu, mbona kuna hofu kiasi hiko? Hofu ya nini kwani?
Alafu nachelewa nyumbani.
Kikwazo nini?
Student, mnabata kukutana na mimi?
Huyu si tumemwona kule miwa huyu. Gombani kule kuna miwa kule chini kuna mfereji ya maji.
Mimi mzee wa lecture kwenye miwa mimi nifanye nini?
Sasa ni nani?
Wapi wewe?
Nafanana kwanza na miwa yenyewe.
Ni wewe wewe.
Ni wewe mwenyewe tumekuona.
Ah, nimekumbuka nyinyi si watu wa kwanza, wa pili wala watatu. Niambia bwana, kuna pacha wako, kuna pacha wako.
Wewe.
Huyo mtu inabidi mimi nimtafute.
Kwa hiyo duniani wawili wawili.
Umeona hiyo? Watu wanasema duniani wale wale wanaweza akaribu kwa kaja kanikamata mimi msalo kawa kwangu.
Umeona eh?
Ni kweli
Wako wanasema duniani wawili wawili.
Eh.
Au sio?
Kweli.
Sasa tuachane na hayo. Nataka niwatoe out. Hapa tusipoteze muda. Saa ngapi sasa hizi? Nendeni mkajiandae, badilini nguo safi. Au sio? Nakupigeni simu.
Sawa teacher.
Haya.
Haya.
Musika. Mambo.
Karibu karibu.
Salama, nzuri.
Karibu. Saidia kiti, kuna meza, kuna sofa.
Hii shilingi ngapi?
2,800,000.
Naongea. Ni ya wapi?
Hii ni mali ya Tanzania.
Naona siku hizi kitu kama nje tu.
Mali ya Tanzania.
Vitu vya hapa hapa vitu vizuri.
Zipo aina nyingi tu, hapa tumeweka kama sample. Tumeweka sample.
Bosi wangu kaipenda sana.
Naipenda.
Na hii hapa shilingi ngapi?
Hiyo milioni 3.
3.
Si unaona ni pesa.
Na hii nayo ni za hapa hapa.
Tanzania. Mali ya Tanzania kabisa.
Vitu vizuri vinaendana na wewe ulivyo.
Haya, karibu. Kuna vitanda. Angalia mkute hapo vitanda.
Vyote vyote vinapatikana.
Vitu vizuri.
Inapatikana hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa.
Umejitahidi sana, ofisi nzuri, vitu vizuri, yani vizuri vinaendana na wewe mwenyewe ulivyo. Ofisi ni ya kwako?
Ofisi ni ya mama, lakini mimi ndio nasimamia. Sijali. Kaka samahani. Kuna kitu nataka nikuulize, samahani.
Uliza.
Unaitwa nani?
Mimi
Samahani, umeoa?
Wow, bado sijaoa.
Bado hujaoa? Sawa. Nilikuwa samahani, lakini nilikuwa nataka jioni nikutoe
Kwa lini?
kwa leo.
Kwa leo sidhani kama nitakuwa na hiyo, labda.
Mwenzangu mama ugali leo.
Una nini?
Ona na mabuja mabuja.
Ah, unataka kula utaki acha.
Nakula tu basi ndio hivyo nina njaa. Nakula tu nifanyeje shida shida.
Hayo mawazo nilokuwa nayo nina nguvu hata kupika ugali.
Odi.
Karibu.
Wenyewe jamani mpo?
Tupo, tumejaa tele.
Naona mnakula jamani.
Mm.
Hatari.
Karibu.
Asante. Wazima.
Karibu tule.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Njoo tule.
Naona mnakula ugali na dagaa. Aka mimi nimeshiba.
Mm. Mtamuje?
Shoga yangu. Naomba nisindikize hapo.
Mwenzako anakula.
Moja. Kila siku anakula huyo mama. Nitamwachia hata na hela yako twende bwana.
Mwenzio hajashiba lakini Latifa.
Unajua na haraka. Una haraka tatizo mamangu. Namleta sasa hivi. Unaye kama mzee changamka mama.
Lakini mwenzio hajakula Latifa.
Atakula tu. Kila siku anakula, tumbo halina shukrani mamangu.
Mama kuja.
Na shoga yangu unatia aibu. Hey, yani mamako na umri ule wa uzee alidagaa. Shoga yangu msichana usichana wote una ule dagaa. Kitu gani? Pata maisha.
Shoga yangu mimi smile ndo kawaida yangu. Na ndio ilionikuza mpaka sasa. Shazoea.
Ah, shoga yangu changamka, changamkia fursa. Kaka sasa hivi.
Salama, karibuni.
Asante mwana. Mambo.
Poa, poa.
Kaka tunaomba viazi na mishikaki.
Sawa,
Wakuku nataka. Pole.
Hapo hapa ndo nakujaga hapa.
Shoga yangu, wewe kaa ndani utajua kila kitu.
Peleka tomato. Peleka tomato unajua kama nawe au si hapa.
Jamani, hamna maji.
Tomato hii hapa.
Asante.
Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani.
Maji ya kunawa.
Karibuni sana.
Changamkie hivi zaidi yako. Mimi mbona najua nimechangamka?
Poa kama mimi ndugu yangu, cheki msichana alivyokuwa. Sister du mzuri wa maana, unakula ugali na dagaa. Yaani bi mkubwa wako ale ugali na dagaa. Na wewe umeridhika kabisa unakaa chumbani na ugali na dagaa.
Lakini ndio ushazoea.
Ushazoea wapi changamka shoga yangu.
Haya. Sasa hizi kaka.
Safi, karibuni.
Haya.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni. Mambo vipi?
Asante, asante.
Safi vipi yani?
Mzima.
Safi, karibuni.
Tunaona umeleta vitu vikali vikali hapa.
Karibuni. Nini?
Haya, baby, chagua unachotaka hapa.
Mzigo mpya huu.
Kitatu.
Mzigo mpya huu umeingia jana.
Zinatosha?
Ah, wewe chagua tu, wala usijali, hela ipo. Chagua tu.
Plain hapo.
Kuna mapenzi yale pale au
Pensi hapo.
hii inatosha?
Nyingine hapa.
Mashati, kuna mashati. Haya, tufungie hapo.
Haina shida.
Za shule.
Safi tushikamoo.
Marahaba jambo. Mbona una furaha sana?
Hamna kawaida.
Aya, mimi naosha vyombo.
Umekula?
Nimekula. Mwajuma. Hii mibaga, mikuku, michipsi umetoa wapi mwanangu?
Mama, kuna rafiki yangu mpya nimempata hapo kati. Namuelezaga matatizo yetu ya hapa nyumbani, basi na anifungashaga vyakula kama hivyo.
Matatizo unamuelezea matatizo gani?
Yaani mama, kwani kuna ubaya gani mtu kunipa mimi chakula kuleta hapa nyumbani?
Unasema unamuelezea matatizo, ina maana wewe huna mikono wala miguu? Eh? Anakuonea huruma kwa staili gani? Eh? Au ushaanza wewe? Eh? Hivi mtu akupa michakula hii yote, chips hizi na mayai, nyama za kuku zote afungashe wewe, sema nakuonea huruma, huna miguu na mikono.
Sasa mama, kwani ukipewa chakula kuna ubaya gani mtu kunipa mimi chakula jamani?
Akupaje chakula? Yeye hataki kula mpaka akupewe kila siku. Eh? Ushaanza ushenzi wako mpumbavu mkubwa. Chukua lifuko lako kurudi nalo huko. Unaanza tabia za kishenzi shenzi huko. Mtoto kashaanza mambo yake ya kiuni. Ushaanza mambo ya kiuni Mwajuma.